Mtazamaji, kufuatia matamshi ya waziri wa ulinzi Aden Duale ya kumshutumu mwenyekiti wa ushirika wa Leseru Tebeson Farmers kwamba anahujumu shughuli ya ugavi wa shamba la jeshi kwa maskwota ili kutatua mzozo uliopo, mzee huyo ameandikisha taarifa kwa polisi mjini Eldoret akisema kwamba maisha yake yamo hatarini. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotaarifu ni kwamba wanachama wa ushirika huo wanadai waziri alipotosha umma, kwani wamiliki wa shamba hawana uhusiano wowote na ardhi ya jeshi na Kiplombe inayogawanywa ama inayopewa maskwota kwa sasa. Tazama.
Jumatano wiki iliyopita, waziri wa usalama Aden Duale aliongoza maafisa wa idara mbalimbali za serikali kukagua baadhi ya mashamba yanayopakana na kambi ya KDF ili kutatua mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa. Kama njia moja ya kutatua mzozo baina ya wanajeshi na wakazi wa Kiplombe, waziri alitangaza kuwa maskwota hao watapewa sehemu fulani ya ardhi ya jeshi. Hata hivyo, akatumia fursa hiyo kumsuta William Chepsilongei, mwenyekiti wa ushirika wa Leseru Tebeson, kwa kuhujumu shughuli hiyo kupitia mahakama.
Kwani huyu Chepsilongei yeye ni nani? Jana sijui alienda huko sijui maili 9 akaingia kwa hoteli kiosk akaongea na watu wa media. KDF have firm instructions, firm to deal with Chepsilongei. Na umwambie asiongee maneno mingi, apambane na mimi Duale. Wachane na mtu mwingine. Mimi niko kupambana na Chepsilongei.
Na hii leo Chepsilongei aliripoti katika kituo cha polisi cha Eldoret akidai maisha yake yamo hatarini.
Recently some cars have been following me. People I don't know.
Wanachama wa ushirika wa Leseru Tebeson wanadai waziri alipotosha umma kwani ardhi yao iko katika eneo la maili 9 wala sio Kiplombe. Wanasema walianza kumiliki ardhi yao ya ekari 3,500 mwaka wa 2006 baada ya kukamilisha malipo ya shilingi milioni 26.
Land comprises of 3,500 acres. IR LR number 272 06/3/4.
Gabriel Kudaka, NTV.